Na taarifa za kimichezo kutoka hapa nyumbani Tanzania pamoja na huko ughaibuni. Mimi naitwa Abu Bakri Mwana Juma Abu Bakri, na hapa nipo na Hassan Hamza. Tuko tayari kwa ajili ya kuzichakata taarifa za kimichezo. Kwema, Ijumaa leo
Kwema shauri. Ijumaa fulani iliyotulia.
Ndio burudani kabisa.
Yeah.
Tuanzie hapa. Kumekuwa na tetesi mbalimbali juu ya moja kati ya mchezaji ambaye anafanya vizuri kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Namzungumzia Elie Mpanzu. Wengi wao wakisema kwamba Elie Mpanzu huenda msimu ujao asiwepo Simba Sports Club. Hizo ni tetesi. Na pia hata Ahmed Ally yeye alitoa tamko refu kabisa kuhusiana na issue hiyo ambayo baadhi ya waandishi pia na vyombo vya habari vinamwongelea pamoja na wadau wa michezo Elie Mpanzu, ambapo amesema kwamba hakuna ofa yoyote ambayo imepelekwa pale kwa Elie Mpanzu, na kama ingepelekwa ofa yoyote basi wangekaa chini wangezungumza naye, lakini hakuna chochote. Hizi tetesi wanasema ukiona yani wanasema
Lisemwalo lipo na kama lipo basi laja.
Burudani kabisa. Sasa hizi tetesi ambazo zinaendelea, Elie Mpanzu anaweza kweli kusalia kwenye kikosi cha mnyama Simba, uzingatie na pressure kubwa ambayo kwa sasa hivi Simba anaipata kutoka kwa mashabiki wao.
Kwanza sasa hivi Simba Sport Club wamekuwa na pressure kubwa sana kuanzia nje ya uwanja hata pia vile vile mpaka ndani ya uwanja kwa wachezaji na benchi la ufundi kwa ujumla, manake msimu wamemaliza vibaya, wamemaliza kupoteza mataji yote ya ndani, wamepoteza Ngao ya Jamii, wamepoteza pia vile vile CRDB, wamepoteza na NBC Premier League, na unakuja unaangalia ni msimu ambao wenyewe wameuanza vibaya. Sasa kama msimu umeanza vibaya, kuna baadhi ya wachezaji ambao tayari walionyesha mwanga kwenye msimu huu, hususan kina Elie Mpanzu ambao wanatajwa sana kuondoka pale Simba Sport Club, pia vile vile kina Ahoua ambao wamefanya vizuri sana. Kwa hiyo kwanza pressure inatafuna yenyewe Simba ndani kwa ndani pressure. Sasa kumbakiza mchezaji ni jukumu lingine na kazi kubwa sana inabidi waifanye kutokana na utulivu sasa hivi umekosekana ndani ya Simba Sport Club. Hata pia vile vile kumbakisha mchezaji lazima watumie nguvu kubwa sana. Kwa hiyo naangalia mchezaji kama Elie Mpanzu Kibisawala ambaye kuna ofa zimekuja pale KRC Genk wamerejea tena kwa Elie Mpanzu, is the same pia vile vile na Berkane ambao wenyewe ndio wana nia namba moja kumchukua Elie Mpanzu, ambaye wanaongea na mchezaji sasa hivi, wakubaliana na mchezaji, na mchezaji ile ni kazi yake, anaangalia maslahi, anaangalia pia vile vile hata na ukubwa wa timu. Unakuja unaangalia Berkane timu kubwa, timu ambayo iko nafasi ya 4, Simba Sport Club iko nafasi ya 5 kwa lenki, na unaangalia ni timu ambayo ina uwekezaji mkubwa sana ndani hata na nje ya uwanja. Pia unaangalia quality ya wachezaji wake kwa ujumla. Kwa hiyo mchezaji anaangalia vitu vingi sana kwenye sehemu. Kwa hiyo kama Elie Mpanzu na Berkane ambao wanaonesha nia, nakumbuka hata Clatous Chota Chama Kisinda walionyesha nia wakawachukua wote, na Berkane anachoanzia anaanza kwa mchezaji, wanampa ofa, akishafika pale wanaenda kurelease mkataba ambao uko Simba Sport Club. Sasa ni jukumu la Simba Sport Club kuona kama wataweza kumbakisha Elie Mpanzu kwenye viunga vya Simba Sport Club msimu unaokuja 2025 2026, ambao kwao ni vigumu sana kumbakiza Elie Mpanzu msimu unaokuja. Kama akifanyikiwa kumbakiza Elie Mpanzu, basi viongozi wa Simba Sport Club watakuwa wamecheza karata kubwa sana, watakuwa wametumia energy kubwa sana kumbakiza Elie Mpanzu. Manake tunafahamu timu kutoka kaskazini asilimia kubwa zikija kuweka mzigo, zinaweka mzigo mkubwa, haziji tu from nowhere, zinakuja zinaweka mzigo zikitaka kumchukua mtu. Kwa hiyo mzigo ambao watakuwa wamewekea Berkane kama Simba Sport Club wataweza kuupiku na wakaboresha maslahi ya Elie Mpanzu, watakuwa wamepiga hatua kubwa sana kutokana na hivyo ambavyo vinavyoendelea kwa Simba Sport Club. Sasa hivi unaona kuna baadhi ya nyota wanaachana nao. Nouma pia vile vile kaondoka wekundu Msimbazi Simba, hatakuwa sehemu ya kikosi kinachounda 2025 2026. Is the same pia vile vile Kevin Kijili tunaona katambulishwa Singida Black Star usiku wa kuamkia leo. Kwa hiyo unakuja unaangalia pia Ea Manula naye kaondoka, unakuja unaangalia kuna wachezaji ambao bado wanahusishwa kuondoka kwa Simba Sport Club. Kwa hiyo kana kwamba Simba hii pressure ya kuondoka kwa wachezaji ambayo inatafuna sasa hivi na kumbakisha Elie Mpanzu ambaye kafanya vizuri zaidi, anataka na yeye aweze kutengeza career yake vizuri. Unajua kila mchezaji ndoto yake kubwa sana ni kucheza ughaibuni, hususan kwenye nchi ambazo zimeendelea, nchi za soka. Kwa hiyo kwa Elie Mpanzu na Simba Sport Club naona ndoa yao kuwa ngumu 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 sana. Hii ndoa ya Elie Mpanzu na Simba, kama Simba akifanikisha kumbakiza Elie Mpanzu, basi atakuwa amecheza karata kubwa sana. Miongoni mwa wachezaji ambao ameingia kwenye dirisha dogo la usajili, ameonyesha kitu kikubwa sana na amekuwa na uhai. Ile safu ya ushambuliaji ya Simba Sport Club ameenda kuiwekea uhai mkubwa sana. Unaona paka safu ya ushambuliaji ya Simba Sport Club mkimkosa tu kiungo Elie Mpanzu atakuwa anaulizana hapo hapo, the same tena hapo hapo kwa Elie Mpanzu ambaye anahusishwa na Berkane, pia the same na Kibu Denis Prosper anataka atimkie zake Marekani. Kwa hiyo unaona kuna pressure kubwa sana kwa Kuwabakisha hawa wachezaji ambao wamekuwa muhimili wa Simba Sport Club na wamekuwa ni chachu wa Simba kufanya vizuri. Kwa hiyo kuna pressure kubwa sana ndani ya uwanja, hata pia vile nje ya uwanja kwa viongozi. Kwa hiyo ngoja tuone kama akiweza kumbakisha Elie Mpanzu Simba Sport Club, watakuwa wamecheza karata zao vizuri sana, na hata the same kwa uongozi pia watakuwa wametumia nguvu kubwa sana kutokana na nchi za kaskazini hazinaga dogo zikiwa zinamtaka mtu na zikizamiria zimezamiria kumchomoa mtu.
Sawa, hapo hapo Kelvin Kijili kama ulivyosema hapo katambulishwa Singida Black Stars, karudi kule.
Karudi nyumbani.
Karudi nyumbani, wanasema nyumbani ni nyumbani. Hatari sana. Sasa kutua kwa Kelvin Kijili, na tunajua kwamba Kelvin Kijili moja kati ya mechi ambayo ilisababisha pia aendelee kusugua benchi ni ile ya dabi Ya Ngao ya Jamii, ambapo aliweza kusababisha goli.
Ngao ya Jamii.
Sasa tuliona pia pressure kubwa ambayo alipelekewa Kelvin Kijili kutoka kwa mashabiki wa Simba Sports Club. Kelvin Kijili kutua ndani ya kikosi cha Singida Black Stars, kwamba Simba ameshindwa ama ile pressure ya mashabiki ya kuchoma kwenye moja kati ya dabi ya Kariakoo imesababisha yeye kuondoka Simba.
Mimi nitaweza nikasema cha kwanza ni kutoaminiwa na mwalimu Fadlu Davids. Unaona kwenye mechi za maamuzi asilimia kubwa amekuwa akichezesha mbavu zake zile mbili, unamzungumzia Zimbwe Junior na Kapombe ambao tunafahamu hao wamedumu kwa kipindi kirefu sana kwenye Simba Sport Club, na kuna baadhi ya mabeki wamepita pale, wakina Asante Kwasi wamepita pale, wakina Zana Kulibali wamepita pale. Kwa hiyo unakuja unaangalia ni aina ya mabeki ambao tayari washajitengenezea mizizi kwa namba zao. Kwa hiyo ukitaka kwenda kushindana nao lazima kwanza uwe timamu kwa kila kitu, physical, mentality, yani uwe timamu kwa kila kitu. Kwa hiyo unaona Kelvin Kijili kapewa mchezo mkubwa kama ule wa Simba na Yanga, na Simba unafahamu msimu ulioisha ametoka kupasua game zote mbili, kwa hiyo inahitaji walau ashinde ile game ili atulize pressure ya mashabiki. Unakuja unaangalia yeye ndio anakuwa sababu na chanzo cha Simba Sport Club kupoteza ule mchezo. Kwa hiyo unakuja unaangalia cha kwanza kilichomtafuna Kelvin Kijili ni pressure ambayo alipelekewa na mashabiki wa Simba Sport Club kutoka kwenye leli. Hata pia vile vile the same number anaocheza Kelvin Kijili, unakuja unamzungumzia mtu kama Kapombe, ni mtu ambaye ana experience kubwa sana na uwezo mkubwa sana kwa overlap, na pia vile vile tayari alishajitengenezea utawala wake pale Simba Sport Club. Unamwangalia hata Duchu naye ana struggle sana, kwa ana struggle sana kumtoa Kapombe kwa namba yake. Unaona jinsi gani ambavyo imekuwa ngumu. Kwa hiyo cha kwanza ni pressure, cha pili ni quality ya wachezaji ambao anakutana nao. Unakuja unaangalia hawa wachezaji wawili hizi mbavu mbili mpaka wachezaji wa kigeni wamekuja kucompete nao na wameshindwa kuwatoa kwa namba zao, hatimaye wameondoka. Unakuja unaangalia hata vile vile kwa Nouma pia ambaye ameshindwa kumchallenge Shabalala ameondoka. Unakuja unaangalia wewe mzao wa ndani ambao wazao wawili mmewekewa na mtu mmoja ambaye ni Kapombe, inakuwa ngumu sana kumchallenge. Kwa hiyo ni quality ya Kijili, Duchu na Kapombe, quality zao zimeachana umbali mrefu sana. Inabidi Simba Sport Club waende akachukue mchezaji ambaye alikuwa regular starter kwenye timu kubwa ambaye ni mbavu moja, aje pale ili aweze kumchallenge vizuri. Ile the same, hamna beki Tanzania kuweza kumchallenge Kapombe na Tshabalala. Mzawa Tanzania hayupo huyo beki kumchallenge mzawa, yani kwa ile quality ya upate walau hata therusi ya quality ya Zimbwe Junior au Show Me the Way Shomari Kapombe ni ngumu sana kwa wazawa. Tunaona mabeki wetu wa kizawa jinsi wanavyocheza, tunawaona hizi same, yani ile quality hawakupi ile quality ambayo mtu unasema wow, that is quality, mtu anaweza kumchallenge Zimbwe Junior au Kapombe. Kwa hiyo ni lazima sasa Simba Sport Club wakitaka kupata mbadala ya hawa wawili waende nje kwenye mataifa ambayo waliendelea soka waweze kuwaleta. Umeona amemleta Nouma kutoka Burkinabe, hajamchallenge vizuri Shabalala. Umeona the same hapo kabla ya Nouma alikuja wengine hajamchallenge vizuri, the same pia kwa Kapombe vile vile. Kwa hiyo ni lazima Simba Sport Club waende nje watafute mchezaji ambaye alikuwa ni regular starter kwenye kikosi chao ili aweze kuja kumchallenge, aidha amchallenge Kapombe au amchallenge Shabalala ambao hawa tayari wanaona wameshajitengenezea mizizi kwenye upande wa Simba Sport Club. Na hata the same pia vile vile kuwatumia muda mrefu sana hawa wanachoka. Tenki la Zimbwe Junior lishapungua mafuta, tenki la Kapombe lishapungua mafuta. Kwa hiyo inabidi uwe unamtumia kimikakati na kiplan. Kwa hiyo kama hamna quality ile ile ya Zimbwe Junior atayokupa na Kapombe atayokupa, kama hamna quality yake kwenye bench, ni ngumu sana kuwapumzisha wale, lazima watumie wale kutokana na kile kitu ambacho mwalimu anachokitaka. Kwa hiyo Kijili mimi kafeli Simba Sport Club, kwanza mashabiki, hata na quality ya Kijili ni mbingu na ardhi kwa Kapombe.
Sawa, ulikuwa ni uchambuzi yakinifu juu ya taarifa za kimichezo. Sisi kama Cawabe Media tunachia nukta hapo. Tembelea YouTube, Instagram, Facebook, Thread, X @CawabeMedia.
Bye bye.